Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, halmashauri kuu ya wilaya ya Longido kwa mwaka wa fedha wa 2021-2022 ilikisiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 478 milioni. Hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 2021, halmashauri imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 497 sawa na asilimia 60.40. Mafanikio hayo yameongeza uwezo wa halmashauri ya wilaya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa jamii yanayotumia asilimia 40. Katika kipindi hicho cha Julai Desemba 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mama yetu anayetupenda, amelituletea fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu ya Longido. Alituletea fedha bilioni 1 milioni 633 kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga madarasa 50 ya shule shikizi na tunakwenda kujenga madarasa 12 ya shule za sekondari na tunajenga nyumba ya watumishi kwenye hospitali yetu ya wilaya tunaita 3 in 1, na tunajenga jengo la wagonjwa mahututi yani ICU. Kwa hiyo sasa tunatumia bilioni 6 milioni 943 kwa kipindi hicho cha mwezi Julai mpaka Desemba 2021. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa makofi mengi sana. Inawezekana fedha hizi kuna mjumbe wa halmashauri kuu mmoja wawili wasipige makofi kwa sababu fedha hizi hazijakwenda, hajaziona, lakini siamini ndugu mwenyekiti, siamini. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akapeleka fedha bilioni 1 kujenga shule shikizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wanatembea umbali mrefu, wanatoka kwenye shule mama anakaa kwenye boma kilomita 30, I mean kilomita 15 kwenda na kurudi kilomita 30. Kwa hiyo ndio maana tukasema tukajenge shule shikizi kuwafuata wananchi huko huko. Sasa na hizi nazo kama wajumbe wa halmashauri kuu wengine na watizama wapige hayo makofi, ina maana hata hizi hazikufika.
Tumeanza kukagua shule ya sekondari ya Ketumbeine, madarasa haya ya fedha za Mama Samia. Na mimi kwa kweli niseme kwa ukaguzi huo au kwa madarasa haya tulioona Ketumbeine, na baadaye tukaja kituo cha afya, na baadaye tukaja shule ya Mamra iliyoko hapa Longido, na baadaye tumekuja hapa Namanga kwa wilaya na timu yako. Nasema kwamba tunaridhika na ujenzi. Tumeshuhudia ujenzi umesimamiwa vizuri, thamani ya pesa inaonekana. Mfano kama nikiacha yale madarasa yale ya Uviko ambayo kila mtu anaona kwamba imekamilika pamoja na viti na madawati, mama aliwatahadharisha wakati anatoa hizo fedha akasema atakayechezea pesa hizi ataona rangi zake halisi. Wilaya zingine wameona kwa kweli hizo rangi, wakurugenzi. Kwa Longido nashukuru. Najua mkurugenzi akiboronga au mkuu wa idara, hata sisi chama katika wilaya hiyo tunaibika. Lakini akifanya vizuri na sisi tunaona sifa, kwa sababu inaonekana sisi tunasimamia serikali yetu vizuri.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri walioifanya kuweza kutukamilishia madarasa jumla matatu kwa mwaka huu, ambayo ametusaidia wanafunzi wetu wapate sehemu sahihi ya kukaa. Kizingatia kwamba wanafunzi walioondoka mwaka jana walikuwa 178 na mwaka huu tulikuwa tumepangiwa watoto 298. Kwa hiyo kulikuwa na uhitaji wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kuongezeka kwa hivi vyumba imekuwa uweni kwetu na kazi rahisi katika kufanya kazi.